Maendeleo. Unaona sasa? Huku tunasema Mama Samia na maendeleo hadi kieleweke. Huku kuna msaada wa kisheria kwa haki, kwa sababu tunaamini kwenye haki. Usawa wa kijinsia, tuheshimiane, tusibaguane, tutunze watoto wetu pamoja, tuzuie mimba za utotoni, tuzuie ndoa za utotoni, watoto wasipigwe, wasikatiliwe, watoto wasiingie mitaani, lakini watu wawezeshe kiuchumi. Lakini pia amani, tukijua bila amani hamna maendeleo. Kama hamna amani huwezi kwenda kwenye migodi. Kama hamna amani huwezi kufanya biashara. Kama hamna amani huwezi kulima. Kama hamna amani huwezi kufuga. Lakini maendeleo pia ni muhimu. Maendeleo ya familia, maendeleo ya mtu mmoja mmoja, maendeleo ya jamii, maendeleo ya Tarime, kwa sababu haya yote ndio yanachangia maendeleo ya taifa. Kwa hiyo meza kuu na ndugu washiriki, pamoja na uzinduzi wa kampeni hii, kampeni hii itatekelezwa kama nilivyosema kwenye kata zetu zote 34, lakini itajikita zaidi kwenye kuamsha ari ya jamii, yani ya kila mwanatarime, kushiriki kamilifu kujiletea maendeleo wenyewe, kushiriki kamilifu kubaini rasilimali, fursa zinazowazunguka na namna ya kuzitumia, kuzibadilisha, kuleta maendeleo. Lakini kuamsha hali ya jamii, kubaini migogoro inayotuzunguka na namna bora ya kuitatua bila kuchochea mifarakano miongoni mwetu. Kampeni hii inalenga kuamsha hali ya jamii, wanatarime wenyewe kugundua na kuweka mifumo bora ya malezi na makuzi ya watoto wetu bila kuwafanyia vitendo vya ukatili, na kuhakikisha watoto wetu wanapata haki za msingi, wanaenda shule, wanapata huduma za afya, lakini na kuhimiza kupata lishe bora. Lakini pia kampeni inaenda kuamsha hali ya kuhakikisha jinsi zinashirikiana, yani mwanamke na mwanaume wanaheshimiana kwa ajili ya kusukuma gurudumu la maendeleo la familia na jamii ya Tarime kwa ujumla. Lakini pia inaenda kuamsha hali kuhakikisha tunatunza maadili ya taifa letu, tunatunza mila zile zisizokuwa na madhara, tunaheshimu sheria na taratibu za nchi yetu, tunadumisha amani, lakini tunashiriki kwenye ujenzi na kujitolea wa maendeleo ya maeneo yetu, huduma za kijamii, lakini na kuzitunza na kuziendeleza. Lakini kuhakikisha wanatarime na wananchi kwa ujumla kule waliko wanashirikiana na viongozi mbalimbali kwenye maeneo yetu, viongozi wa mitaa, viongozi wa vijiji, kupitia utekelezaji wa mpango mkakati wa kitaifa kwa mwaka 2024, 25, 28, 29 kupambana vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, watoto, wazee, wenye ulemavu na wanaume wanaoonewa. Kwa sababu wapo wanawake wababe pia. Wapo wanawake baadhi wababe. Sasa huo mpango wa kitaifa utaelezwa na namna tunavyoshirikiana na jeshi la polisi, tunavyoshirikiana na viongozi wa dini, mashirika yasiyo kwa serikali, viongozi wa kimila na watendaji wa ngazi zote katika kusukuma maendeleo ya jamii yetu bila vitendo vya ukatili wala unyanyasaji. Lakini pia tutaangalia haki na ustawi wa wazee na pia njia za utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala pamoja na uwepo wa Mama Samia, huduma ya msaada wa kisheria Mama Samia. Haya yote yatatekelezwa kwa siku zote ambazo tuko hapa mpaka Ijumaa. Na pia tutaangalia namna ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Naibu Katibu Mkuu mwenzangu ameeleza. Kwa muda mrefu tumekuwa na mfumo ambao wanaume ndio wanategemewa walete kipato, mwanamke anakuwa nyumbani tu. Lakini tukabaini hapana, idadi ya wanawake ni kubwa kuliko wanaume. Na ili kuwe na maendeleo ya kweli lazima watu wote washiriki kwenye maendeleo.
Kwa zitaelezwa namna ya kuwezesha wananchi kiuchumi, ikiwemo uwezeshaji wanaume, kwa sababu zile 10% za kila halmashauri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan akasema wanaume mbona kama wanaachwa, tumehimiza sana vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ni kweli wenye ulemavu wanaomba mmoja mmoja, wanawake kwenye vikundi, lakini wanaume akaona vijana bwana, bado mtu wa miaka 45 na nguvu kuliko kama kijana vile. Kwa hiyo mkopo ukaenda mpaka miaka 45. Lakini akasema bana, haitoshi. Hii mikopo kwenye vikundi, kuna wengine wanataka kufanya biashara wenyewe na mikopo ya kwenye benki ni migumu. Akasema tupeleke mikopo yenye masharti nafuu kupitia taasisi zetu za fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katewa mabilioni ya fedha kupitia wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum, na hizo fedha zinapitia NMB kwa ajili ya mtu yoyote kuanzia miaka 18 mpaka miaka 100. Wewe ni ajuza, unaweza kufanya biashara ndogo ndogo, kilimo, uvuvi, utakopa. Boda boda, bajaji utakopa mwenyewe. Wataeleza wataalamu wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa viongozi meweza kuu na wengine ndani ya ukumbi huu, ndio msingi wa kuitana leo hii, ili mjue kwamba tumepiga hodi kwenu, tunaomba ushirikiano wenu. Mheshimiwa Rais ametutuma tukae na nyie, tuwahimize kwamba maendeleo ya kweli yanatokana na nyie. Maendeleo endelevu na jumuishi ni pale wewe utakaposhiriki kikamilifu kwa kujitolea, lakini kuhakikisha chochote kinacholenga kukuendeleza wewe na jamii, basi wewe ni mshiriki namba moja. Tunaelewana ndugu zangu? Na hilo linaambatana pamoja na haki. Na unapoongelea haki zinajumuisha haki za kiraia, za kiraia na kisiasa. Mwaka huu tuna ajenda ya uchaguzi, si ndio? Ndio maana Mheshimiwa Katibu Mkuu wetu kaka Eliakim Chacha Maswi akasema twende pamoja, kwa sababu nyinyi mnaongelea haki, basi twende pamoja tuwahimize watu kwamba pamoja na mengine.
Hakikishie kama Wizara ya Maendeleo ya Jamii tumeamua kuwafata viongozi wenzetu mlipo. Kama mnavyofahamu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii ndio inamsimamia mtu haki, inamwangalia kila eneo linamchambua mtu, inaangalia haki yake, anaishije. Ndio maana mtu akimkisikia mtoto amebakwa, wasema kwani wizara iko wapi? Wizara inafanya nini? Sasa wizara ikakaa ikaitathmini, ikasema no, kwa nini mambo yanakuwa mengi? Mambo ya maadili yanaporomoka na shuka chini. Wizara inatazama, wizara iko wapi? Inafanya nini? Tukafika mahali wizara ikasema tushuke kwa viongozi wenzetu, tukatafute majibu, kuna nini? Tukusanye viongozi wenzetu wa vijijini, wa kijiji, wa wilaya, halmashauri, tukae pamoja tuyazungumze mambo haya, tuone namna ya kwenda. Lakini mbali hayo, akina baba wamekuwa pia wakitulalamikia kwamba lakini akina mama sisi hatutaki kuwaunga mikono kwa sababu akina mama wanasema wanataka twende 50-50. Inawezekanaje? Akina baba, naomba niwatoe hofu. Akina mama tukisema tunataka 50-50, hatuna maana kwamba tukifika nyumbani kwamba kuna siku mama anasema baba sasa na utaingia jikoni na kupikia watoto. Hapana, mimi nabaki kuwa mama. Nikifika kwenye nafasi ya kuwa mama nasimama kama mama, ni kiongozi, nikiwa barabarani, nikiwa ofisini, nikifika nyumbani mimi ni mama. Kuna vitu tunavyosema 50-50, lakini bado mwanamke anabaki kuwa mwanamke, nabaki kuwa mama, nabaki kuwa mlezi. Na ndio maana mwisho wa siku tunaomba kwamba akina baba msituache akina mama peke yetu. Akina mama tukisimama wenyewe hatuwezi kufika bila akina baba. Kwa akina baba tushikeni mkono. Tunaposema akina mama tunapambania haki za akina mama, tunapambana huku na huku, lakini mwisho wa siku tunalea watoto. Pesa akina mama inaga njia mbili, si ndio akina baba? Mama anapotafuta pesa kwa ajili ya watoto nyumbani, si ndio? Kwa hiyo naomba nisisitize kuomba akina baba msapotini nguvu za akina mama. Hatuna maana kwamba toka tusimame wote 50-50 akina mama, hapana. Mama anabaki kuwa mama, lakini baba nishike mkono niweze kutembea kwenda nako kwenda, lakini nabaki kuwa mama. Sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu niko na bosi wangu hapa, kaimu katibu mkuu, ndiye atakayetoa salamu zote za wizara.
Mimi nitakuwepo nanyi kipindi chote cha karibu wiki moja kwa ajili ya kutafuta solution na majibu ya haya yanayoyasema kwamba tuenende vipi kwenye jamii zetu, tuenende vipi kwenye malezi, tuenende vipi katika kusolve matatizo ya jamii zetu, kwa sababu zamani tulikuwa na wazee kwenye jamii zetu, mambo yalikuwa haendi mbali. Wazee wangu mtakuwa pamoja na mimi katika hili. Mambo yalikuwa haendi mbali, ikitokea jambo la familia linasolviwa kifamilia. Lakini sasa hivi tunajiuliza hao wazee wako wapi? Tunataka turudishe wazee wetu, kuwapa zile nguvu walizokuwa nazo zamani, ili mambo yetu yaweze kwenda kifamilia.
Afya njema, leo tumekutana hapa tukiwa wazima. Lakini pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kufika hapa ili tuweze kutimiza majukumu yetu na kumwakilisha vyema kwenye masuala ya msaada wa kisheria. Ndugu mgeni rasmi, Wizara ya Katiba inaendelea na utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ambayo katika kampeni yetu mpaka sasa tumeshafanikiwa kufikisha huduma za msaada wa kisheria katika mikoa 24 na sasa hivi tunaenda kufanya uzinduzi katika mkoa wa Kagera. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kampeni hii ni kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ambao hawana uwezo wa kumudu gharama za mawakili, lakini pia lengo letu ni kufikisha elimu kuhusu masuala mbalimbali ya kisheria. Mwaka jana mwezi wa 12 tulikuwepo hapa wilaya ya Tarime tukafanya utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria katika halmashauri zote mbili, Tarime mji na Tarime DC, na tulifanikiwa kutoa elimu kwa jumla ya takriban wananchi 18,000, lakini pia tulipokea migogoro 133. Katika hiyo migogoro ipo ambayo tulifanikiwa kuitatua wakati wa kampeni, lakini kuna migogoro mingine ambayo ilikuwa inaendelea kushughulikiwa katika ngazi za kiutawala. Kuna baadhi ya migogoro ambayo tulibaini kipindi cha utekelezaji wa kampeni mwaka jana mwezi wa 12 ambayo ilikuwa ina maslahi mapana ya kijamii. Kwa mfano, tulibaini kulikuwa kuna mgogoro katika soko la Lebu, lakini pia vile vile kwa upande wa Tarime DC kulikuwa kuna mgogoro katika kijiji cha Kobori kuhusiana na masuala ya shule, lakini pia Tagare na kijiji cha Kenya Musabi. Kwa hiyo kiongozi wetu Katibu Mkuu Wizara ya Katiba na Sheria ndugu Eliakim Chacha Maswi ametuelekeza tuje tuitatue na kuishughulikia migogoro hiyo, lakini pia tuje tuungane na wenzetu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii na TAMISEMI kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni hii. Na nisiongee sana, naomba nisiwe muongeaji sana. Sisi ni wataalamu, tumekuja kwa ajili ya utekelezaji wa kazi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo mafupi, naomba nirudishe kipaza sauti kwa MC. Asanteni sana.
Kwanza nishukuru kwa viongozi wote ambao wametoa salamu, na kampeni hii imefika sehemu muhimu kabisa. Kama ambavyo imesemwa, tunazo changamoto nyingi sana za ukatili wa kijinsia, lakini pia matatizo ya kisheria. Kwa hiyo naamini inaenda kutoa matunda, na wote ambao mmealikwa hapa ni watu muhimu kabisa kwenye maeneo yenu. Kuna makundi mbalimbali hapa. Nimefurahi kuona wazee maarufu, wazee wa kimila, viongozi wetu wa dini, lakini viongozi wa ngazi za chini mpaka za kata. Lakini pia nimeona kikundi cha kina mama ambao mpo hapo. Zipo changamoto kede wa kede. Kwa hiyo maana nimesema kampeni hii imefika sehemu sahihi, lakini pia tumeshukuru kwa kipaumbele cha kuanzia ndani ya wilaya.